Bwana Kosovo au Peter, mzazi wa marehemu Patrick Mtoto, amejikuta katika wakati mgumu baada ya makaburi yake kuanza kufukuliwa. Mambo vipi? Karibu sana kwenye chaneli hii hapa, na usisite kuweza kusubscribe ili uweze kujipa haki ya msingi ya kuweza kupata matukio pale yanapotokea tu. Kubonyeza button moja tu ya subscribe unajiunga nasi na unabonyeza kikengele ili uweze kupata ujumbe au notification pale video inapowekwa. Sasa muda mfupi umepita tangu mtoto Patrick aweze kuzikwa au kupumzishwa katika makazi yake ya milele, na kuagwa kwake kulifanyika pale Leaders. Lakini kama unavyofahamu, wakati wa kipindi cha msiba wake kulikuwa na vitu vingi, kulikuwa na sintofahamu nyingi. Sasa hizi sintofahamu na watu waliziwekea kiporo mpaka msiba utakapokwisha. Sasa naona muda mwafaka umefikia, kwa sababu watu washaanza kuliamsha dude. Ukipita kwenye mitandao utakuta kuna picha za baba mzazi wa Patrick, Mr. Peter Kosovo kwa jina linalofahamika, zikimwonyesha akiwa na wanawake mbalimbali. Sasa kupitia picha hizo watu wameanza kusema kwamba huyu mzee alikuwa ni muhuni sana, na watu wameshaanza kuibua mambo yake ya sirini kwamba mzee huyu ni mtu ambaye hajiheshimu, kwamba anapenda sana wanawake kiasi kwamba hata wale anaofanya nao kazi karibu amekuwa wakipata trip za kwenda sehemu mbalimbali nje ya Dar es Salaam, lazima atalazimisha au lazima atataka kujihusianisha nao katika masuala ya kimapenzi. Sasa mambo haya yameendelea kutrend sana kwenye mitandao na yanafanya kwamba watu waanze kumfahamu mzee Peter, mtu ambaye walikuwa kabla hawamfahamu kabla ya kuanza kujua kwamba ni baba mzazi wa Patrick. Sasa ukumbuke kwamba mzazi huyu aliongea kwa uchungu sana siku ya mazishi na akasema kwamba yeye anampenda sana mke wake na familia yake iliharibiwa na watu ambao makundi makundi ambayo hakuyataja majina, lakini makundi yaliyomharibu Muna ndio yalisababisha ndoa yao kuharibika mpaka Muna akaondoka nyumbani. Sasa upande wa pili wa shilingi umeanza kusema kwamba mzee huyu Muna aliamua kuondoka kutokana na uhuni wa mzee huyu, na kutokana na picha ambazo unaziona sasa hivi mtazamaji, hizi ndizo ambazo zinaleta ushahidi na zinatupa sababu ya kuweza kuziongelea hapa katika channel hii hapa. Kwa unavyoziona picha hizi, je, unahisi kweli mzee Kosovo alikuwa ni chanzo cha Muna kuondoka? Toa komenti yako hapo chini, lakini pia usisite kubonyeza button ya subscribe tu. Single click inaweza kukupa haki ya kuweza kupata matukio mengi sana na utafurahi mwenyewe, lakini pia usisahau kushare ili kuweza kufanya rafiki yako naye aweze kuenjoy matukio haya yanayotokea kwenye channel hii hapa. Mpaka video nyingine inayofuata, lakini pia usisite kwamba kutazama video zingine zilizopo kwenye channel hii kwa sababu zote ni haki yako ya msingi.